Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Nimekwambia hivi, hizo picha za shule zako wewe mimi nitumie. Ukinitumia mimi nitajua jinsi gani ya kwanza nayo. Ila niambie nitapata asilimia ngapi katika hiyo shule yako. Na hiyo shule inaitwaje? Mkuki. Sawa. Jina zuri la Mkuki kwa sababu shule ya Mkuki ni jina ambalo lenye title, ndio kitu kinachotakiwa kwenye maisha. Sawa, ehe. Kingine nini? Wewe hata kama shule yako bado hujamaliza masuala ya ofisi, jaribu kupiga picha ofisi zingine. Alafu wewe mpelekee mtu wa graphics akakoleze rangi, aweke pale Mkuki. Akiweka Mkuki ile shule itakuwa inavutia. Na kama inavutia ile shule basi subiri kidogo, samahani kidogo. Sasa hivi.
Salama.
Kwa hiyo mzee wangu.
Ase kwema
Nafikiri haunifahamu. Kwa majina naitwa Single Man Yankee Billionaire, magumi kwangu chakula ukinipiga utanionea kula kulamba jasho mzigo mtakatifu ondoka na kipofu safari ya asubuhi ya mchana jua kwa ajili ya kifupi wanaita Instagram kwa urefu wake.
salama baba.
Ama unaweza kachukua matrela yote katika picha movie, mimi unakaniita vile. Unaweza kaniita Nsiuka, Idi Amin Dada, Commando John, Arnold Schwarzenegger, Van Damme, lakini pia wengi wananiita coordinator kutoka Mkuki.
Yaani wewe ni coordinator.
Yes, of course.
Ah!
Coordinator yangu mimi inamaanisha kwamba kuna shule mpya inafunguliwa pale, nimeacha waganga kwa ajili ya kupiga kulinda uchumi, watu wasiliwa wasipate kwa kupinga majini mahaba, wasingonoe tu wakati mwingine wanaenda kuna shule wakawa wamelala. Kwa hiyo kama wanalala wale watoto katika kidiplomatia ya kusoma wanakuwa wakilala na alama zima. Sasa hapa tunaamsha elimu. Pale elimu yake tunaamsha, kama mtoto atakuwa anasinzia, uji wake tunaweka pilipili kidogo, akidambutila kwa mwasha, anaamka. Mwalimu maji! Anapewa maji, anakunywa maji ya kisima ya kuvuta yale, kamba umo umo, chupa umo umo, kila kitu umo umo. Kwa hiyo karibu kumleta mwanao kimnajua wewe ni mstaafu wa jeshi. Au wewe unasemaje ndugu yangu? Lakini tukiachilia hapo, shule yetu ina vigezo maalum. Kama mwanao nunda ameshindikana, anavunja vyombo, anavunja chupa chai, anavunja TV, anamwaga maharage, anavunja kila kitu, hiyo shule najua hiyo shule ni mwisho wa matatizo.
Kaka kuna moyo hapa.
Ndio maana nimekupiga aste aste leo na hatuna siko. Kwa hiyo kiacha hapo hiyo shule jinsi ilivyo.
Yeah.
Mkuki, nini maana ya mkuki? Mkuki ndio silaha iliyomuua Simba. Masai akapata jina kwa baba yoyo. Baada ya kumtupia ngao akarusha mkuki, kwa kizungu wanaita spearing. Spearing unaipata katika vitu ambavyo vikali. Kwa hiyo shule yetu tumeweka jina la mkuki kwa sababu ilishawahi kuua Simba. Shule ambayo iko very strong, very simple. Ada yake sio kubwa sana. Kwa mtoto ambaye yuko chekechea mpaka kufika darasa 8, hiyo inaweza kwa bilioni 3,800,000, ambayo hiyo unaweza ukalipa mara mbili tu, na kama mwanao hujamalizia unakata baba hauko timamu, inamrudisha mtoto nyumbani na baba yake. Karibu sana katika Mikuki chekechea pamoja na primary.
Sasa mzee wangu ase wewe kweli ni coordinator. Ah, ase mzee wangu ngoja nikwambie kwanza usichokijua kwa taarifa yako sasa. Mimi wanangu wote wa kiume wanasoma Al Hikma Boys School.
Yeah.
Sasa utanieleza nini kuhusiana na Mikuki na wakati Al Hikma wanapata elimu nzuri, wanafundishwa juu ya ujasiriamali wa akili na memorandum of understanding.
I know that you're talking about, yes.
Wanafundishwa elimu ya dini ya kumjua Muumba Mungu, kufundishwa ya kwamba wakikuwa wakubwa wawe na utamaduni gani wa kiasili.
Yeah. Ndio. Sawa.
Unidanganyi mzee wangu, kwanza wewe nakujua wewe ni dalali wa vyumba hapo.
Na mimi namleta huko kwa Hekima bado mimi
Mlete Al Hikma mzee wangu, acha tu kabisa, uache mambo yako hayo, uendelee na udalali.
Sawa.
Mambo ya udalali wa elimu utafungwa.
Sawa, nina chumba pale kimoja tutaweza kuja kukaa pale, unaweza kufanya hata frame.
Umeona sasa? Nenda kwa kina Bakari pale wanataka chumba.
Al-Hikma Boys Secondary School ni shule ya bweni na ni ya wavulana pekee. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa muhula wa mwaka 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Shule ipo Kigamboni Mikwambe. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.